Habari za asubuhi waandishi wa habari. Kwa majina mimi naitwa Furaha Dominiki, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mwanafunzi mzalendo mwenye kuipenda nchi yake na ni mwanafunzi anayemalizia master ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi kama mwanachuo nimeungana na wanavyuo wenzangu kwa ajili ya lengo moja tu la kuonyesha ulimwengu tunaungana kama vijana, kwani vijana ndiyo future ya nchi yetu. Vijana tukishikamana, hasa wanavyuo tunaoelewa mabaya na mazuri haya yanayoenezwa na wenzetu hawa wa upinzani kutukwazanisha, kutuvunjisha amani ya nchi. Tukasema sasa sisi kama vijana wanachuo ambao tunaelewa mabaya ambao yanaweza kaenezwa na watu ambao hawana dhamira njema na nchi yetu, tukasema sasa tuanze kwa pamoja, tukatae haya, na tunakataa kwa namna moja ya kusema tunatembea kwa pamoja kwa amani, kuonyesha ulimwengu sisi nchi ya Tanzania kama inavyoenezwa ina amani na sio kwamba tuna magomvi kama inavyoenezwa hapa. Na uchaguzi huu tunataka tuonyeshe ulimwengu ni uchaguzi ambao unafanyika kwa amani na bila mtu kusingizia kwamba ameonewa au amefanyiwa fujo. Kama mimi miongoni mwa wanafunzi, tena miongoni mwa wanafunzi mtu bora aliyeonyesha nia na yeye ya kugombea kama Mheshimiwa Rais aliyosema vijana mwenye uwezo yoyote, mwenye uwezo wa kuhisi kama anaweza akashika nafasi, na sisi tukajitokeza. Ni wakati pekee wa Rais Magufuli aliyeonyesha upendo wa dhati kwa vijana, na vijana wote tukahamasika mpaka kuingia kwenye nafasi za kisiasa, na miongoni mwao mimi mwenyewe nikatusua, lakini ni kwa sababu ya upendo wa rais wetu huyu anayetupenda sisi vijana.
Nguvu ya vijana,
Tukaona hivyo basi hatuna budi sasa ya kuungana vijana kumuonyesha Rais Magufuli. Kwanza tunayashukuru yale yote aliyotufanyia, kwani hatuna cha kumlipa kwa yale yote aliyotutendea sisi, ila tutamlipa kwa kumuonyesha tunampenda na dua zetu zote ni kwake yeye. Mwenyezi Mungu aweze kumpa maisha marefu kwa ajili ya ukombozi wa nchi yetu, kwani kila mtu anajua yale yote yaliyofanyika ndani ya miaka mitano. Hata hao wapinzani wametoka Ulaya, wamefika nchi kwetu hapa, wana raha, mtu anatembea anatukana anavyotaka, lakini watu wote wamemwacha.
nguvu ya vijana,
Lakini ukija kuona hapa sisi na vijana sisi tunakataa sasa kutumiwa kwa namna yoyote na mtu yoyote mwenye dhamira mbovu ya nchi, na tunataka tuwahamasishe vijana wote, tuwaombe hao wanasiasa, badala ya kutafuta kutengeneza maneno ambayo yanaweza kutukwazanisha sisi kama nchi, watengeneze hoja zenye kuleta maono kama hoja anazozionyesha Mheshimiwa Rais, hoja ambazo ukiona anavyoongea unaona kabisa inaonyesha ndani Tanzania ijayo ni Tanzania yenye amani, Tanzania yenye maendeleo. Hivyo basi kama vijana tukasema sasa tutoke na wazo moja la kusema tutatembea kwa amani, kuonyesha hasa vijana ambao tutatoka jiji la Dar es Salaam, tuonyeshe tunatembea kwa amani kutoka Mnazi Mmoja mpaka viwanja vya Tanganyika Packers. Na umoja huu haujahusisha vijana wanavyuo tu. Umoja huu utahusisha watu wa dini, viongozi wote wa dini tutakuwa nao kwenye maandamano hayo. Tutahusisha hawa watu wenzetu hawa walemavu, albino. Sasa hivi hatujaona albino yoyote ndani ya miaka mitano kama kuna ripoti amekatakata mapanga. Uwezo kuona leo huyu mtu anakuja kutuambia vijana Tanzania haina amani. Tuwaone, tuwakatee hawa watu, watu wanaokuja kutupotosha, watu ambao wanataka sisi tukwazane, tupigane ili wapate cha kusemea kwenye mataifa yaliyowatuma. Sasa tukasema vijana si tutakataa, na tunakataa kwa sababu sisi hii ni nchi ni ya kwetu. Vijana ndio tunaitegemea nchi hii, hatuna sehemu nyingine ya kukimbilia. Wazazi wetu wanatuandalia mazingira mazuri kwa ajili ya nchi yetu. Tukasema wanasiasa yoyote anayejipanga kutukwazanisha tumkatae, tumkatae kwa maombi, tumkatae hata kwa namna yoyote, tumkatae kwa sababu hii ni nchi ya kwetu. Tukasema sasa sisi tutakipigania Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio chama pekee ambacho kimetoa kiongozi mwenye uchungu na nchi yake, mwenye upendo na watu wake, mwenye kuona maono ya dhati na nchi yake, mwenye imani ya Mungu kubwa kuliko marais yote yawezekana duniani. Ni rais pekee mwenye uchungu na watu wanyonge. Tukasema vijana sasa, vijana wenye nguvu, wenye nia ya dhati, jeshi imara, jeshi ambalo linaweza kupigana hata bila silaha.
nguvu ya vijana.
Tupigane pamoja, tupigane kwa hoja, utushawishi kwa hoja, kutueleza utafanya nini kwenye nchi yetu. Usituambie si tumwage damu kwa ajili ya nchi yetu.
Tukatae. Kwa hiyo sisi tukasema sasa tutatoka pamoja, kutoka tupaze sauti zetu kukataa, na tuone kwamba mipango yao ambao wameipanga tunaielewa, mipango ya kutufanya kwamba kutokee maafa ili kukamilisha idadi yao ambayo itakwenda kutukwazanisha sisi, tukatae. Tuseme ambao sasa tuseme basi siasa za kutukwazanisha tuzikatae. Hivyo sasa, waandishi wa habari, ndugu zetu wa Tanzania wenzetu, tukasema sasa sisi vijana tunaungana na vijana wenzetu makundi yote kwa ajili ya kumuunga mkono rais wetu John Pombe Magufuli. Ni serikali gani ambayo inaweza kutengeneza miundombinu? Na miundombinu ikitengenezwa ndio maendeleo ya nchi. Lakini leo mtu anakuambia eti flyover haifai. Unataka utufanye sisi twende tutumie masaa 3 Ubungo kwenda Kariakoo kwa ajili ya shughuli zetu. Unataka utufanye sisi tuishi kwenye mitaro mibovu kwenye nchi yetu. Sasa unamwona mtu huyu anatushawishi kwenye mambo ya hovyo, mtu anatengeza sera za hovyo. Lakini wananchi wetu tuwaambie kwamba ndugu zetu, mama zetu na wazazi wetu kwamba hawa watu ni waongo, ni watu ambao hawana maono ya kweli kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nikasema sisi waandishi wa habari leo tumekusanyikana hapa kuwaeleza, na nyie mpaze sauti, muitangaze nchi katika haki, muitangaze nchi katika maono ya kweli ambayo tunayaona. Kila mtu ni shahidi saa hizi, wafanyabiashara sasa hivi wanafanya biashara zao kwa amani. Leo hii mtu anakuja kusema machinga kodi, ile kitambulisho kilichopewa kwa ajili ya kuwatambua, mtu anasema kodi ya kichwa. Unaona kabisa huyu ni shetani anayetaka kupotosha ukweli. Na mashetani sio kwamba shetani ni shetani anayeandikwa kwenye Biblia au kwenye Qur'an. Shetani wapo hata nchini kwetu, ni watu ambao tunaishi nao, ni mashetani.
Sema, sema, usiogope, sema. Sisi vijana